Mtaja Mheshimiwa Riziki Lulida, tafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Florence Samizi. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrea ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwepo hapa tukiwa na afya njema. Nimpongeze Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Nishati, nimpongeze Katibu Mkuu ndugu Mramba, Naibu Katibu Mkuu Bwana Matarajio, na viongozi na watendaji wengine wa REA, TPDC. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwanza hii wizara imepata wazoefu. Katibu Mkuu Mramba alianzia kuwa meneja wa TANESCO mpaka sasa hivi amekuwa ni katibu mkuu. Lakini vile vile Bwana Matarajio alikuwa TPDC na sasa hivi anaonyesha atatupa matarajio makubwa sana kwa uzoefu aliyoupata katika TPDC ili kutaka kupelekea maendeleo ya umeme Tanzania pamoja na gesi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kampeni yake kubwa ya kumtua mwanamke kuni. Kwa kweli wanawake, kwa niaba yao nasema Mwenyezi Mungu ambariki sana. Wanawake kwa muda mrefu wanahangaika kutafuta kuni maporini. Lakini je, utapoendelea kukata kuni, mwisho wake ni nini? Ni uharibifu wa mazingira na tutaiweka nchi iingie katika ukame. Hivyo Mwenyezi Mungu azidi kumzidisha, kumpa maisha marefu, afya njema, tuhakikishe tushirikiane naye, tuhakikisha hii kampeni ya kumtua mwanamke kuni inaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa taarifa tulizokuwa nayo, zaidi ya asilimia 95 Tanzania iko katika umeme. Na haya ni maendeleo. Kuwa na umeme ni maendeleo. Kwa vile mahitaji ya dunia sasa hivi ni teknolojia ambayo inakwendana na umeme. Ukitaka maji, huwezi kuweza kufua maji bila umeme, huwezi kuendesha petrol station bila umeme, huwezi kuendesha shule bila umeme, huwezi kuendesha hata bunge bila umeme. Hivyo kwa asilimia 95 hata nchi za jirani wanaona kama kwa kweli Tanzania tumefanya kazi kubwa sana ya kuipeleka umeme mpaka vijijini. Leo ninakwambia Mheshimiwa Spika, ukienda Liwale vijijini huko mpiga miti wote unakuta kuna umeme. Kwa kweli haya ni mabadiliko makubwa na ni maendeleo makubwa ambayo tunayatarajia. Lakini kuna changamoto. Tumepeleka umeme mwingi vijijini, uwe wa REA na wa kawaida. Changamoto ya kwanza, miundombinu mibovu, hasa waya za umeme nyingi zimeshaoza, zimeshakuwa hazifai. Tuna imani kuwa katika mabadiliko yanayokwenda haya, spidi itakayokwenda ni kuhakikisha mfumo wowote ule ambao umewekwa ufanye kazi na uwe wa kisasa, ili angalau hizi itaondoa changamoto ya kuzimika. Maana yake ni nini? Tumeleta mitambo ya kisasa, nguzo mbovu, waya mibovu, hivyo ina maana zinakuwa overloaded, ndio maana inalipuka lipuka na tunasababisha giza. La pili, baadhi ya matumizi ya kutumia hasa hii miti mingi na mamvua kama hivi inaoza, kuna nchwa, hivyo yote inahitaji sasa hivi tubadilishe kutoka matumizi ya miti kwenda katika zege. Niwapongeze sana kwa vile wameliweka katika mmojawapo ya hoja itaenda nayo, twende kwa spidi ili tuweze kubadilisha, ili angalau tusizidi kuingia gharama ambazo zinaweza kurekebishika. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia swala la miradi ambayo wanaizungumzia sana wenzetu, tunalalamika, na ni kweli hii nchi ina keki na hii keki lazima iliwe na watu wote. Tuna miradi mikubwa ambayo unaona ya gesi ambayo inatoka katika mkoa wa Lindi, Mtwara na Pwani. Mradi wa Songas Kilwa, mradi wa Madimba na miradi mingine ambayo imewekwa Mkuranga. Lakini kinachosikitisha, katika mgao wa corporate social responsibility hata Mtwara ilikuwa kuwekwa kabisa. Utashangaa miradi ya Tanga Hoima, lakini wamepewa wao tu, mikoa ya Lindi na Mtwara haimo. Maana yake nini?
Mnatufanya mikoa ya Lindi na Mtwara na Pwani ionekane ni mikoa maskini, wakati ina uwezo mkubwa kuivusha hii mikoa ikawa mikoa ya kitajiri. Tumeambiwa hii gesi ya LNG inatoka Lindi, itatoka Lindi Mungu akijalia. Lakini je, Lindi inafaidika nini? Kilwa inafaidika nini? Hakuna. Miradi yote, nitaongea maeneo machache, mradi umepelekwa Tanga, mradi umepelekwa Dodoma, miradi mingine maana sitaki kuzungumzia. Lakini Mtwara haikuwemo katika mradi. Sasa tunajiuliza, Mtwara ndio umekuta ule mradi, watu wa Mtwara wanataka wanufaike na ule mradi, hata wakawajengea mahospitali, kuwainua vijana kiuchumi. Lakini miradi ile haikupelekwa kule, imepelekwa maeneo mengine ambayo kila siku wananufaika. Kuna muda niliwahi kuuliza miradi ya TANAPA ilikuwa iendi Lindi na Mtwara, wanasema nyinyi hamko katika ujirani mwema. Sasa kwa nini miradi ya kule inapelekwa na maeneo mengine? Unaangalia miradi ya katika maeneo ya uchimbaji wa madini hakuna, ipelekwe Lindi na Mtwara. Akasema zamani, oh, kwa vile Lindi na Mtwara mkoa katika hiyo sekta. Sasa tunaomba tafadhali, kama ni keki, hao wanaopanga mipango ya mipango wasilete ubaguzi. Itatupanga, itaone kama kuna mikoa ya kunufaika zaidi na kuna mikoa inakuwa inaachwa nyuma na inaonekana kama mikoa ya kimaskini. Mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani mpaka Morogoro sio mikoa maskini. Tunahitaji sasa hivi mkakae tena muirekebishe hii hali. Hii miradi ya corporate social responsibility ikatengenezwa tena upya na muangalie tathmini yake. Matokeo yake hii itatugawa, hii kuonekana umepeleka mingi katika maeneo ambayo hawana masuala haya ya gesi asilia. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na athari itakayoifanya Wizara ya Nishati na Madini kuingia katika athari kubwa sana. Tunataka wizara nne zishirikiane: Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Madini na Wizara ya Mazingira. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwana mazingira na ninapenda sana mabadiliko ya tabia nchi kuifuatilia kwa ukamilifu. Na Mheshimiwa Rais kama mdau namba moja katika mabadiliko ya tabia nchi, na hii nitaizungumzia kwa mapana. Bunge linaendeshwa kwa mabaraza yake, madiwani wanaendeshwa kwa mabaraza yao, lakini vile vile rais anakwenda kwa mabaraza yake na spika katika mikutano yake ya IPU anakwenda kwa mabaraza yao. Nini maana yake? Anapokwenda katika mikutano ya mabadiliko ya tabia nchi anakwenda na delegation. Haendi kama anakwenda kuzurura, anakwenda kule kufuata sheria na themanini ya masuala ya mikataba mbalimbali ya kimataifa, kama rais anakwenda kuhudhuria. Lakini bado kuna wataalamu wanakwenda, lakini hatuna ripoti za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaweza kutusaidia. Naungana na Mheshimiwa Muhongo kuwa tunataka vyanzo hivi viendelee, lakini kama vyanzo hivi havisimamiwi, nchi itaingia katika disaster kubwa sana. Kwa mfano, mimi nataka nizungumzie swala la kuna adaptation ya mabadiliko ya tabia nchi. Inasema una adapt mito kwenda katika bahari, adaptation of the rivers to the sea. Je, tumeisimamia hiyo adaptation? Leo unaiona Rufiji imeingia katika gharika ya maji, floods. Kwa nini imeingia katika gharika? Imechafuliwa mito huko juu, wafugaji wamechukua mito, wakulima wamebypass mito, wameingia katika mashamba yao, matokeo yake maji yakawa blocked. Baada ya kuwa yameblock maeneo ya Rufiji, hasa katika daraja la Mkapa, maji yanasambazwa kwa wanavijiji ambao wanaathirika na wanakuwa maskini. Kwa ajili gani? Hatukusimamia kwa muda mrefu. Tukajifunza wenzetu India walikuwa katika mabadiliko, hawakusimamia mabadiliko ya tabia nchi. Ilikuwa kila siku unasikia milima nini, mito ya Ganges huko, mito mbalimbali, watu wanapata wanakufa. Kwa vile gani? Hatukusimamia. Na sio hivyo tunaipeleka hii hali, sio wizara peke yake. Leo Wizara ya Ujenzi ikishirikiana na wizara itajua nani daraja zao zote zinafanya kazi. Yale madaraja je, hayana mchanga? Leo napita, nilizungumza bunge lililopita, nimepita Rufiji, tuta limejaa. Ina maana maji yakitoka huko hayawezi kupita pale. Ina maana yatahama, yatakwenda Muhoro, yatakwenda Kibiti. Hivyo wale wenzetu watakuwa katika mazingira magumu sana. Na hii, Mheshimiwa Spika, sio kwa ajili ya mto Rufiji tu peke yake. Nenda Dar es Salaam, unakuja pale Magomeni, watu wameuharibu ule mto. Baada ya kuharibu ule mto, maji yanaingia katika mradi wa mwendokasi. Nchi imeingia katika gharika. Mwendokasi haifanyi kazi tena, majengo yameshakufa pale, tunatafuta tena miundombinu mingine ya kuirekebisha. Lakini je, wanaokwenda kwenye mikutano hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi wanatuletea ripoti? Mheshimiwa Rais anakwenda katika mabadiliko ya tabia nchi na mikutano yake, hatuna ripoti tunaipata ndani ya Bunge. Matokeo yake tunajikuta mambo mengi ya maazimio na ajenda mbalimbali ambazo zinapitishwa katika Umoja wa Mataifa haziji chini, na kama haziji kwetu sisi tumekaa hatujui kinachoendelea. Ninachoiomba Mheshimiwa Spika, wewe ni kiongozi mzuri na unakwenda unaona unayaona. Tunataka maajenda yote yanayopitishwa na maazimio tuyapitishe kwa wakati, sio leo ajenda ya mwaka 2012 tunakuja kupitisha hapa. Ina maana tumepitwa na wakati. Hii ni Tanzania, sio kisiwa. Tunahitaji maendeleo ambayo yataendana na mabadiliko ya tabia nchi. Wizara ya Kilimo wakae na Wizara ya Nishati wahakikishe wanayelima kuanzia Morogoro kule kote hawaleti uharibifu wa mazingira. Wafugaji waliokimbilia kwenye mito wanakata miti na wanafanya vitu mbalimbali, wao vile vile waangaliwe, je, haitaleta mazingira mabaya, ili kufanya wizara hii ya nishati na madini ambayo tunategemea mradi mkubwa wa Mwalimu Nyerere na mradi ule ambao hautaathirika na mabadiliko ya tabia nchi muufanyie kazi. Nina imani sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa hili nalolizungumzia tulifanyie kazi ili angalau pale mito yote ambayo inataka kumwaga maji baharini, narudia tena, mito yote ambayo inataka kumwaga maji baharini inazibuliwa, na hii itatusaidia baadhi ya wizara nyingine zisiathirike na haya. Leo tunaiona leo nani Magomeni, tunakuja Mbezi. Mbezi mto ule umezibwa, nyumba zote za NSSF zimeingia katika maji.
Sekunde 30, malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na ninachoiomba tu kuwa ushirikiano wa Wizara wa Mabadiliko ya Tabia Nchi ni mzuri na utaisaidia kutunza vyanzo ambavyo itaisaidia bwawa la Mwalimu Nyerere, hata bwawa la Mtera lisipoteze asili yake na iweze kufanya kazi na kuleta uchumi wa kinchi. Mheshimiwa, baada ya kusema hivyo nasema asante, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watch as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.